Swala la Harmonize na Ibraah linazidi kuchukua sura mpya. Sasa wamefikia hatua wanatoleana na tuhuma ambazo tulikuwa hata tuzifahamu, tuhuma ambazo hatujawahi hata kuzitaraji, kwamba Harmonize alishawahi kumuita chumbani Ibraah. Mwanaume mwenzako anakuita mkaongelee chumbani. Sio maneno ya kwangu mimi Middlesimba, ni maneno ambayo Ibraah ameyazungumza wakiwa wanarushiana majabari au madongo au vijembe, yeye pamoja na kaka yake Harmonize. Unaambiwa vita ya kunguru ni furaha kwa nani? Ni vita ya panzi, kumradhi, sio vita ya kunguru. Vita ya panzi siku zote ni furaha kwa kunguru. So wanarushiana wao maneno alafu ni furaha. Sisi kwetu wataalamu wa mambo inakuwa ni faraja, tunapata vitu ambavyo vingine hata tulikuwa tuvifahamu. Harmonize ameandika, Ibraah kajibu, alafu Harmonize akajibu tena. So nataka nikuwekee yote hapa au nikusomee yote hadharani. Kupitia ukurasa wake wa Instagram alianza kuandika ni Harmonize, akaandika, nimemchunguza sana mdogo wangu Chinga, nimegundua ana roho mbaya kama sio ibilisi amempanda kichwani, maana hata siku aliyoposti na kusema namdai 1 billion ni ile siku ya birthday ya mjukuu wangu wa Mara. Yani mimi na kipenzi changu tuna trend. Kiufupi alisikia wivu. Guys, sijamwomba Chinga bilioni, ila mkataba aliyosign na lebo unasema ikitokea watu wanataka kumnunua wenye malengo makubwa zaidi ya Konde Gang, pengine tunaweza tofautiana kipato, inatakiwa ilipe lebo 1 billion ili wawasaidie vijana wengine. Na nilimwambia nitabaki kuwa kaka yako na Konde Gang ni chama lako. This guy have spy. Nililipa kwa kukopa, mchangieni. We, bilioni 1 nane achange, sio mchezo, bilioni 1 jamani. Sasa jibu la Ibraah kidogo limewashtua watu wengi, cause Ibraah amesema sitokusifu roho mbaya na wala sitokutangazia mabaya yako, na ndio maana hata waandishi wa habari najaribu kuwakwepa, maana sitamani kuona unaandikwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ni kioo ila chenye ukungu, lakini pia ninachoamini msaada wako katika maisha yangu ni mkubwa. Umenisaidia sana kaka Konde. Pia nikiendelea kujibizana na wewe, mtu ambaye hata mama yangu alinizaa unataka nimuue kikatili, wakati nguvu za kumpambania ninazo kaka Konde, na bado unakaa kunitangazia ubaya. Sema nini kakangu? Sante, maana hata nikiongea mimi maskini kauli yangu haifanani na ya kwako tajiri. Na najua lengo lako ni nikose kabisa msaada ili nije tena kukuomba pango uniite chumbani kwa chumbani jamani. Uniite chumbani kwako kama ulivyoniita mara ya kwanza na jaribio lako likashindikana. Mimi si chakula bro, mimi ni msela. Naendelea kukutunzia maovu yako mengine kwa sababu naamini utabaki kuwa kaka. Akamtag Harmonize. Kwamba mimi sio chakula jamani. Hii sasa hii ni kiki kweli? Hapana bwana. Hadi kashfa za kuitana chumbani kwamba inaonekana sasa Harmonize amegeuka kuwa P Diddy. Anawaita wasanii wake chumbani. Lakini good news ni kwamba mwanetu bado yuko salama, mwanetu hajaaga mashindano. Diarra bado yuko golini kwa sababu hilo jaribio according to Ibraah lilishindikana. Kwa hiyo Ibraah bana Malinda bado anayo. Ibraah bado yuko ngangangane, mwanaume bado hajatolewa wanaume wake. Kwa hiyo jaribio lile la kumuita chumbani lilishindikana. Sasa hatujui anayesema ukweli nani, anayesema uongo nani. Ndio maana nimesubiri Harmonize pia ajibu, ni balance story. Harmonize pia good news ni kwamba amejibu. Akaandika, unaweza ona sijaweka chochote, ila tambua nilishawekeza kila lililo ndani ya uwezo wangu. Utu thamani yangu, kwa kuwa leo mdogo wangu unaiambia dunia kwamba mimi sina utu katika watu, mimi ni kafiri kiasi hiki, licha ya kwamba nilikudekeza na kukuona mdogo wangu. Kama malipo ndiyo haya, basi mbwai mbwai, lazima ulipe deni kaka. Don't need you, I don't need you anymore. Pay the label na kutendisha ili watu wajue na waone ukweli, ila kulipa utalipa kama nilivyolipa superstar.
Congrats kwa kujitangaza uchoko pia, ila binafsi na kujua huna hata dalili hizo. Aliyekudanganya I feel you, sorry for you, kwa sababu haipo kwenye mkataba kwamba tulisaini choko au mtu makini. Hilo ndo jibu la Harmonize. So Harmonize amekanusha kwamba kwa jaribio hilo la kumuita sijui chumbani sijui nini, ni mambo tu ya uongo uongo maybe. Mambo yanazidi kuwa mazito. Anyway, ngoja tuone, mvua iendelee kunyesha tuone panapovuja ni wapi. To be honest, walipofikia sasa inatisha kidogo. Sikutegemea maneno kama haya kuanza kutolewa, sijui mambo ya chumbani tena du. Wanatoleana siri ambazo nadhani watu wengi walikuwa wazifahamu. Au ni kiki wanatengeneza, ila sidhani kiki ifikie mahali mpaka wanatoleana mambo ya chumbani namna hii. I don't think so. We maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu mimi naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.